Mtazamaji wa Jatu Talk TV, uhali gani? Ni matumaini yangu u kheri wa afya. Karibu tena. Leo nipo na exclusive interview na Irene. Irene ni nani? Utafahamu yeye anaitwa nani, anatokea wapi na kwa nini yuko hapa leo ndani ya Jatu Talk TV. Yote haya utayafahamu. Mimi naitwa Muna Shai, nyuma ya kamera niko na director Sindano pamoja na Kevin Bruno, tukiangazia vitu tofauti tofauti kuhusiana na kilimo. Lakini pia tuko na mgeni hapa studio. Kikubwa ni kusubscribe channel yako, kucomment, kulike na kushare ili watazamaji mbalimbali, watu mbalimbali wapate kujionea na kufaidi vitu mbalimbali ambavyo vinaruka kupitia Jatu Talk TV. Karibu sana, baki hapo hapo ulipo, tunaenda mapumziko, tukirejea tutaungana na mgeni wetu studio. Naam, mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu tena baada ya matangazo mafupi kutoka studio, na kama nilivyokuambia awali nipo na mgeni studio, niko na Irene Mangoli. Irene Mangoli ni nani? Utamfahamu leo hii. Karibu sana mgeni wangu.
Asante, nashukuru.
Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Mimi naendelea vizuri, habari za majukumu?
Salama.
Naam, ni binti, mimi naweza nikasema ni kijana, na umetutembelea Jatu Talk TV, na awali yote kwanza mimi nataka nikufahamu Irene Mangoli. Huyu Irene Mangoli anavyoitwa Irene Mangoli, hii inamaanisha nini? Irene Mangoli ni wa wapi? Irene Mangoli katoka wapi? Irene Mangoli haswa haswa asilia ni wa wapi?
Irene ni binti ambaye ni mjasiriamali au tuseme ni mkulima, lakini pia mimi ni mtaalamu wa afya, lakini nilivutiwa sana na kilimo. Awali ya yote nilikuwa mwanachama wa Jatu kwa almost miaka 3, lakini Jatu walivyotangaza hiyo fursa ya Jatu Talk, mimi ndo nikajiunga nayo na kuanzisha mradi huo wa kilimo cha parachichi.
Hapo weka nukta kwanza. Irene ni mtaalamu wa afya.
Yeah.
Umetaja utaalamu wako hapa ni masuala ya afya. Baadaye ukaenda kwenye kilimo.
Ndiyo.
Kwanza na tutakuja huko. Natamani kufahamu Irene ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa.
Mkoa wa Iringa.
Ndiyo.
Katika familia ya watoto wangapi? Kama hutojali.
Watoto watano.
Watoto watano. Na wewe ni wangapi kuzaliwa?
Ndiyo. Mimi mtoto wa tatu.
Watatu. Kwa hiyo na wale wawili wamekutangulia, wawili umewatangulia.
Ndiyo.
Wewe upo kati hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam, Irene, Iringa. Mkoani Iringa kuna changamoto nyingi sana hususan baridi na vitu kama hivyo. Lakini uliwezaje kuhitimu masomo yako, historia yako kidogo nataka tuifahamu mpaka kuingia kwenye hiyo afya au amini utaalamu wa masuala ya afya ilikuwaje hapa? Ulisoma shule ya msingi wapi?
Mimi nimesoma shule za msingi tofauti tofauti kutokana na wazazi kuhamishwa kikazi. Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi Iringa mjini pale, nikahamia tena wilayani Njombe nikasoma, lakini nikaja kumalizia shule ya msingi Morogoro na sekondari nikawa nimesomea Morogoro.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Na baada ya hapo ndipo ukaenda kwenye masomo ya afya.
Ndiyo.
Na okay, baada ya kufanya mambo ya afya ulidumu huko kwa muda gani?
Miaka 3 na sijaacha actually, naendelea nayo pia.
Bado unaendelea nayo? Okay, hongera sana. Naam, mimi nimevutiwa na wewe, nimekuona ni mwanzilishi au tuseme mgunduzi, huenda tukatumia lugha hiyo, wa huu mradi wa parachichi.
Ndiyo.
Jatu PLC kupitia Jatu Talk, sehemu ambapo mtaji na wazo vinakutana, ndipo ulileta wazo la kilimo cha parachichi.
Ndiyo.
Ilikuwaje kwanza kujua Jatu PLC, lakini pia kuichangamkia hii fursa kupitia Jatu Talk?
Jatu PLC mimi niliijulia kwenye mtandao wa Facebook. Kuna mtu niliona aliposti, nikafuatilia. Kuna wakala mmoja alikuwepo Morogoro, nikaenda. Baada ya hapo akanielekeza, nikawa nimeelewa, nikawa nimejiunga. Kuna wakati Jatu PLC pia ilitangaza fursa ya mabalozi ambao wana bidhaa zao. Nilitambulisha tena bidhaa yangu, ilikuwa vikolezeo vya moto. Ya tuliuza, lakini baadaye niliacha kutokana na nilikuwa shuleni, kwa hiyo nikawa nimeacha. Lakini tena baadaye ilipotangazwa fursa hii ya Jatu Talk, kwa sababu mimi ni mwenyeji wa mikoa ile ya Iringa na Njombe, nikawa naona kwamba parachichi sasa hivi inafanya vizuri na nikaona kwa Jatu pia ni kitu kizuri tukikifanya, kwa hiyo nikawa nimeitambulisha hiyo fursa kwenye Jatu Talk. Yeah.
Ndio hivyo ilivyokuwa.
Na ulivyoitambulisha, waliopokea fursa walikuwa ni uongozi wa Jatu PLC au kuna mwanachama mwingine alikuja na mtaji maybe, kwa sababu ulitoa wazo, si ndio?
Ndio.
Kwanza ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Mwaka jana kwa maana mwaka 2020.
Mwaka 2020, mwezi wa 4.
Aha, na mwezi wa 4. Na ulivyoitambulisha fursa yako, kuna mwanachama yote alijitokeza kuichangamkia hiyo fursa ya kuweka mtaji wote mnufaike hapo, au Jatu PLC wenyewe ndo walichangamkia hiyo fursa?
Na kwanza haikuwa prosesi rahisi, yani kusema kwamba ilikuwa ni ya siku moja, hapana.
Ndo nataka hapo sasa, kwa sababu wako mabinti, wako vijana ambao wanatamani sana kufanya hii kitu, lakini kinachowakosesha kwanza ni uthubutu, lakini pia hawajui zile steps au ile ngazi, nifanye wapi, nifuate wapi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje wazo lako lilivyokuja kichwani mwako? Moja kwa moja ukaenda Jatu Talk ukaanza kulitype au ukalituma kule, au ilikuwaje? Yaani tupe mwanga hapo.
Na yani nilivyopata hilo wazo nilishirikisha uongozi. Baada ya hapo nikakaa kama siku 2, nikaambiwa tumefuatilia tumeona kwamba kilimo cha parachichi ni kitu kizuri sana. Sasa vipi tunaweza tukapata maeneo huko ambayo yani yatakuwa na ukubwa, yani wawekezaji wetu wakaweza kuwekeza. Hapo wakati huo nilikuwa sijui kama nitapata wapi hilo eneo kuanzia ekari 500, yani sielewi chochote. Nikaona hapa ni changamoto. Lakini nikasubutu, nikaanza kuwasiliana na watu ambao nafahamiana nao. Basi wakanielekeza sehemu ambayo naweza nikapata hayo mashamba. Kwa hatua ya kwanza tukaenda kutembelea hayo mashamba, lakini hilo shamba la kwanza likawa limekataliwa. Alikuwa zuri sana kutokana na wataalamu wa Jatu wenyewe walivyoona. Baadaye kushirikiana na wataalamu na hao wenyeji wangu ndo likapatikana shamba ambalo Jatu waliona linafaa.
Na baada ya hapo sasa ndio taratibu mambo yakaanza.
Taratibu mambo yakaanza, na ninashukuru pia kuna wanachama wa Jatu ambao waliona hiyo fursa ni nzuri sana, walichangamkia kwa haraka ya.
Na nataka kufahamu, tunakuja huko na utanisamehe leo nina maswali kidogo, nataka nitoe kiu yangu. Nataka kufahamu wazo hili uliliwasilisha kwa uongozi, umesema kupitia Jatu Talk.
Ndio. Ndio.
Uliliwasilishaje? Yaani haswa haswa nataka kufahamu ilikuwa ni kwa njia ya email, messages au mlikaa ukaomba appointment ukakutana ukaanza kuwasilisha wazo?
Ya, ilikuwa kama ni appointment, japo nilipiga simu kwanza. Ya, alafu baada ya hizo siku 2, baada ya wenyewe kufuatilia ndo wakaniruhusu kutafuta hayo mashamba. Kwa hiyo ilikuwa kama
Na vipi kuhusiana na utafutaji wa maeneo? Maeneo yalinunuliwa au yalikodiwa? Hayo maeneo ambayo unatumia?
hawezi kukodi mashamba kama hayo ya kilimo cha muda mrefu. Kama tunavyosema kwamba parachichi ni zao la kimkakati, yani ni zao ambalo ni zao endelevu almost miaka 20, miaka 25, huwezi kukodi shamba la aina hiyo. Kwa hiyo ni mashamba ambayo yamenunuliwa, na hata mwanachama wa Jatu akimiliki, ni yeye atakuwa anamiliki, lakini hata vizazi vyake vitakuwa vinamiliki hilo shamba.
Nataka nijue pia kwa nini parachichi? Kwa nini uliwaza parachichi? Kwa nini usingewaza zao lingine? Au parachichi ilikuwaje mpaka uwaze parachichi?
Niliwaza parachichi kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mwenyeji wa mikoa ya Iringa.
Iringa na Njombe.
Na niliona kwamba kuna watu ambao ninawafahamu ambao wanufaika wakubwa sana wa zao hili. Kama nilivyosema hapo awali, mimi ninapenda kilimo. Na kilimo cha parachichi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu zamani. Hata kuna marafiki zangu walikuwa wananitafuta tulime parachichi, lakini sasa mimi mtaji sina, sielewi naanzaje, unajua. Kwa hiyo nilivyoona hiyo fursa ya Jatu Talk nikasema hapa ndo penyewe pa kutumia ile wazo.
Sasa kwa cost ya mashamba yale mliochukua, kwanza mlichukua heka ngapi?
Tulichukua almost ekari 500 hapo mwanzo, ndio.
500.
Lakini sasa hivi tuna jumla kama ekari 1000.
Na gharama yake kama 1000. Naam, baada ya kuona hizo vitu sasa, na vipi kwa sasa huo mradi umefikia hatua gani kwanza?
Kwa sasa mradi hatua iliyofikia ni kwamba tumeshahamisha miche yetu shambani. Kama tulivyosema hapo awali tunaanza na ekari 100. Kwa hiyo tumeshaanza nazo kupanda miche hiyo. Tunaendelea kuzalisha miche mingine na kuendelea kusafisha mashamba ekari zingine.
Weka nukta hapo kwenye kusafisha mashamba hekari zingine. Tuende mapumziko studio, tukirejea nataka tuanzie hapo na nataka nifahamu kwa undani zaidi Huu mradi utachukua muda gani kuweza kukamilika mpaka kupanda kabisa hizo heka 5,000 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kia nukta hapo, tuelekea mapumziko studio, tukirejea tutakuwa naye huyo mgeni wetu hapa tukizidi kujadili haya masuala yake na tupata kujua masuala yake ya afya yamefikia wapi. Anasema bado anaendelea nayo, anawezaje ku maintain huku na huku. Tuende mapumziko, tukirejea tutaungana naye dada Irene.
Habari zilizotufikia hivi punde, mtazamaji wa Jatu Talk TV kwa sasa nchini Tanzania, habari ni moja tu. Tuungane na mwanahabari wetu Muna Shwai juu ya undani wa taarifa hiyo. Karibu Muna.
Safari kuelekea Njombe.
Muna Shwai, vipi ripota wangu? Mbona ukimya umetawala huko?
Shemsa, kila ninakopita mabango yanaonyesha safari ya kuelekea Njombe. Swali ni je, Njombe kunani? Njombe kumenoga na Jatu PLC. Hii ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021. Safari ya wanajatu kuelekea mkoani Njombe kuzindua mradi mkubwa wa mashamba parachichi sambamba na uzinduzi wa kampuni ya kilimo utalii Travel 301. Chukua tiketi yako sasa kupitia mfumo wa Jatu Market unaopatikana Play Store au App Store. Nafasi ni chache, wahi sasa, nyote mnakaribishwa.
Naam, mtazamaji wa Jatu Talk TV, mara baada ya kupata matangazo hayo kutoka huko studio, na nizidi kukumbusha tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021 ndiyo safari yetu kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mkoani Njombe kwa ajili ya ile Jatu Kilimo Tour ambayo kwenda kuzindua mradi mkubwa wa mashamba ya parachichi mkoani Njombe, lakini pia Travel 301, hii ni kampuni ya utalii. Siku hiyo pia inaweza ikazinduliwa au siku hiyo pia uzinduzi maalum utafanyika huko mkoani Njombe. Tunaye hapa mwenyeji wetu Irene Mangoli atatueleza hayo pia, maandalizi yapoje na vitu kama hivyo. Tuelekea nukta maeneo fulani, naomba mwendelezo sasa. Nataka kwanza kufahamu mradi huu wa parachichi utachukua muda gani kuweza kukamilika kabisa, mashamba heka 5,000 zote zikawa kamili zimekamilika hapo kwenye upandaji na vitu kama hivyo.
Na parachichi inachukua almost ni miaka 3, yani miaka 2 linakuwa limeshaanza kuzaa, lakini ile kibiashara kuanza kumtengenezea mwekezaji profit ni miaka 3. Kwa hiyo kwa ekari hizo zote itategemea na zimepandwa kwa wakati gani. Yeah.
Nataka kufahamu ule mmea mpaka kukua na kunini ni miaka kabisa, sio miezi, miaka kabisa.
Ni miaka.
Miaka 2 na mpaka kuzaa ni miaka 3
Inaanza kuzaa hata miaka 2, lakini ile tunayosema kibiashara ni miaka 3 ya.
kibiashara. Sawa sawa. Na prosesi hii mmeanza sasa kwa heka 100.
Tumeanza kwa eka 100
Kwa hiyo maana yake hapa 2023 tutegemee matunda yanaweza kupatikana.
sana.
Sawa sawa. Na unawezaje sasa kufanikisha hili zoezi? Uko na wafanyakazi kiasi gani? Uko na machines zile za kufanyia kazi huku mashambani za namna ipi? Yaani unawezaje kufanikisha huu mradi ukawa na barabara?
Yaani kufanikisha huu mradi, kwanza nashukuru sana kampuni ya Jatu kwa namna ambavyo imenishika mkono. Kwa sababu pale shambani tuna wafanyakazi almost zaidi ya 80. Kwa hiyo tunagawa majukumu vizuri na tuna vifaa vya kutumia vya kutosha. Kwa hiyo tunaenda kila siku na plani, labda leo tutafanya ekari 10 zinatakiwa ziishe, na kwa sababu timu ni kubwa basi unakuta kazi inafanyika kwa wakati. Yeah.
Na vipi kuhusiana na miundombinu huko Njombe, huko mashambani mpo, miundombinu ipoje huko kiafya na vitu kama hivi? Kwanza barabara kufika huko na masuala ya hospitali zipo karibu?
Miundombinu inapitika lakini haiko vizuri sana. Lakini tunashukuru kwamba serikali inaendelea kujitahidi kuboresha kwa sababu kuna wawekezaji wengi, kwa hiyo serikali inaweka jitihada za kutengeneza miundombinu hiyo.
Okay.
Yeah.
Naona sasa tarehe 23 ni safari, watu kutoka Dar es Salaam wanakuja huko kuzindua huu mradi mkubwa wa parachichi.
Yeah. Ndio.
Mmejipangaje kwanza, maandalizi yapoje? Jatu PLC kushirikiana nawe huko kijijini, kuna maendeleo yote labda kutengeneza sehemu za kufikia, labda vitu vyote, tupe ramani ile ambayo Tusiofika huko tunaweza tukaona kuna matamu huko Irene na Jatu PLC wametuandalia.
Ya, maandalizi yako vizuri, sehemu za kufikia ziko vizuri, tumeandaa za kutosha. Ya, chakula kipo cha kutosha, vinywaji tuna baa pale, kwa hiyo ya, kwa watu wataenjoy.
Okay.
Yeah.
Na haswa mradi wako unavyouona, changamoto zile ambazo unazipitia kule shamba ni zipi sana ambazo tunaweza tukasema hizi changamoto unaweza kudhibiti mapema ili mradi uweze kuendelea kwa wakati? Labda wanachama sasa wa Jatu PLC wakisikia binti anapitia changamoto hizi wanaweza wakafanya maendeleo haraka haraka, mambo yakaenda vizuri.
Changamoto, hamna changamoto kubwa sana, lakini changamoto iliyopo tu ni miundombinu. Hasa kipindi ambacho mvua zinanyesha, barabara zinakuwa ni changamoto kidogo, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba kutokana na wingi wa wawekezaji kuwepo katika yale maeneo, naona serikali inatia jitihada nyingi kuboresha hiyo miundombinu.
Unauona wapi mradi huu wa mashamba parachichi miaka ya mbeleni huko?
Naona utakuwa ni mradi ambao ni mradi mkubwa, lakini utakuwa mradi wa mfano kwa sababu hata sasa hivi tulivyoanza tu sisi tumekuwa tumewavutia watu wengi sana, wawekezaji wengi sana wamekuwa wanakuja pale kujifunza kutoka kwetu, lakini wengi wamekuwa wanajumuika kuwekeza pamoja na sisi. Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Na umenizungumzishia masuala ya afya, wewe ni mtu wa afya. Wafanyakazi wako wakiugua pale wewe ndo unawatibu, wewe inakuaje?
Ndio.
Ndio eh? Naam, mradi huu wa parachichi umekuwa ni mradi mkubwa sana na muda mwingi wakati wako unauwekeza huko. Unagawa muda wako mwingi kwenye huu mradi, lakini pia umezungumzia masuala yako ya afya. Vipi kuhusiana na familia sasa? Unawezaje kubalance vitu kama hivi na familia? Inakuwaje hii kitu?
Kubalance naweza kwa sababu kama ilivyoada familia zetu nyingi za Kiafrika tunajua kwamba kuna utafutaji. Kwa hiyo muda wa utafutaji na kuwepo huko, napopata nafasi hata wiki narudi kuiona familia. Ya hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Mwisho, wito wako kwa serikali, kwa Jatu PLC, kwa wanachama wa Jatu PLC ni upi juu ya mradi huu wa mashamba ya parachichi?
Nawakaribisha sana wawekezaji wa Jatu, lakini pia wafanyakazi wote wa Jatu nawakaribisha sana. Waje wautembelee mradi wetu, wajifunze. Lakini wawe pia na matumaini, kwa sababu watakapouona nafikiri watafurahia kutokana na nature ya eneo lilivyo na jinsi sehemu ile ambapo tunapambana na mradi huo kuhakikisha kwamba unaendelea vizuri.
Shukrani sana. Kuna lolote lingine la kumalizia?
Asante. Hapana, sina.
Au tumemaliza?
Hapana.
Asante sana Irene. Naam, alikuwa Irene Mangoli, msimamizi wa mradi wa mashamba parachichi Jatu PLC. Lakini pia nikushukuru mtazamaji wa Jatu Talk TV kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya, na kikubwa ni kufuatilia mambo tofauti tofauti kupitia kipindi, kupitia TV yetu ya Jatu Talk TV, vipindi kama Zijue Fursa, lakini pia kipindi kama Amka Nasi, lakini cha kesho yetu pia mambo ni mazuri huko. Fuatilia, subscribe, comment, like na kushare, lakini pia kupitia ile website yetu ya www.jatukilimo.com unaweza kujichimbulia mambo mengi sana huko, bila kusahau ile mifumo yetu mbalimbali kutoka Jatu PLC kama vile Jatu Talk, ndiko dada alikowasilisha wazo lake na watu wakaweka mtaji, mambo yamekuwa mazuri sasa na baadaye. Kwa hiyo mtazamaji wa Jatu Talk TV, ni kusikufuatilia hivyo vitu. Mimi naitwa Muna Show, nyuma ya kamera nilikuwa na director Sindano, bila kusahau Kevin Bruno, lakini mtayarishaji wa kipindi changu Bwana Josia Daniel alikuwepo hapa leo, na studio nilikuwa na mgeni wangu Irene Mangoli tukichambua mambo kadha kadhalika kuhusiana na mradi wa mashamba ya parachichi. Bye bye, asante na kwaheri.